Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, hii ni Kona Mwanaspoti. Mimi naitwa Elia Solomon, siko peke yangu, nipo na Thomas Ngitu kwa ajili ya kukuchambulia taarifa za kimichezo tulizokukusanyia. Kubwa ni kuhusiana na hat-trick ambayo alifunga jana mshambuliaji wa Polisi Tanzania Ditram Nchimbi, lakini pia tutazungumzia mabao mawili aliyofunga David Molinga wa Yanga ambaye alinusuru timu hiyo na kuambulia alama moja kwenye uwanja wa Uhuru. Kama nilivyokuambia, nipo na Ngitu hapa. Kwa kuanza tuanze na bao la kwanza la msimu anafunga Mrisho Ngassa kwa upande wa Yanga.
Ya, naweza nikasema kwamba Mrisho Ngassa anarudi katika kasi yake, au naweza nikasema anarejea katika kasi yake, kwa sababu Ngassa kadri siku ambavyo unamuona anakuwa ni mchezaji ambaye anaweza akafanya maamuzi katika mchezo, na kwa siku kama ya jana tunamuona kabisa kwamba Ngassa anaonyesha kitu kwamba anapambana, ana force cross anazopiga. Ukiangalia goli la kwanza la Molinga lile alipiga cross, Molinga anapiga kichwa, mpira unaingia wavuni, japo ilikuwa ni foul, lakini Ngassa amekuwa mchezaji muhimu katika kikosi cha Yanga.
Lakini pia Ngitu tuzungumzie sasa Ditram Nchimbi hat-trick ambayo ameifunga. Kitu gani ambacho kilikuwa nyuma ya Ditram?
Naweza nikasema kwamba Ditram ni mchezaji mpambanaji, na hili linatokana na nini? Ukiangalia historia yake, Ditram ametokea Majimaji Songea, ametoka Majimaji Songea, amekuja Mbeya City. Uchezaji wake ni ule ule Ditram, hashuki, yani hapunguziki, kwamba kila siku anazidi kwenda. Atoka Mbeya City, akatakiwa na Yanga, akatakiwa na Simba, akatakiwa na Azam, lakini akaenda Njombe Mji. Baada ya hizi timu nyingine ofa kupotea potea, akaenda Njombe Mji, Njombe Mji akatengeneza, akaacha alama yake, Azam ikamchukua. Lakini jambo baya ni kwamba nafasi ya Azam kwa makocha wale waliokuwepo na aina ya uchezaji wa Ditram ambao anatumia nguvu nyingi, fatiki nyingi, akakosa nafasi, akaondoka, ameenda kwa mkopo Mwadui, kafanya vizuri. Leo hii yuko Polisi, amefunga hat-trick yake ya kwanza. Na hii sio hat-trick ya kwanza, yani ni hat-trick ya kwanza, lakini pia ni mara yake ya kwanza katika uchezaji mpira kuifunga Yanga. Hakuwahi kuifunga Yanga. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwamba ni mara ya kwanza kuifunga Yanga, lakini ni mara ya kwanza pia kuipiga hat-trick Yanga. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake.
Inamiminwa ndani kule. Oh, yes! Unbelievable! Maridadi sana hii. What a hat-trick! Hat-trick! Ditram Adrian Nchimbi muuaji.
Watu wa vijiweni wanasema Ditram bwana anaipenda Yanga lakini kwenye kazi inabaki kwa kazi. Tuzungumzie Molinga sasa Tom. Molinga anafunga mabao mawili.
Molinga kwanza kisaikolojia naweza nikasema yupo sawa, kwa sababu hata katika mchezo wa jana tumeona mashabiki wakiwa wanataka atoke kwa sababu alikuwa bado hajaonyesha kitu chochote, lakini aliweza kutoka nyuma na kufunga goli la kichwa, akapiga goli la faulu ambalo kitu kile kile ambacho mara nyingi akipewa faulu anapiga mipira ya juu, lakini tumeona jana amefanikiwa kwa mara ya kwanza kufunga goli lake la faulu. Ni mchezaji ambaye ni mpambanaji, lakini wadau wapenzi wa Yanga inabidi watambue kitu kimoja kwamba Molinga sio mpambanaji sana anapokuwa uwanjani. Molinga ni goal getter, kwamba weka nifunge, weka nifunge. Namuona Amistambo katika miguu ya Molinga.
Okay.
Acha tushuhudie, mwamuzi anasema piga. David Molinga! Falcao!
Lakini pia Tom, kiangalia Yanga wanashindwa kupata matokeo kwa maana ya ushindi kwenye michezo yao miwili ya mwanzo. Mchezo ujao wanacheza dhidi ya Coastal Union.
Yeah.
Nafasi ya Yanga kupata matokeo Jumamosi unaiona wapi?
Nadhani kwamba game bado itakuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia Coastal Union na mshambuliaji hatari kama anaitwa Lianga yule, Ayubu Lianga. Ayubu Lianga ni mchezaji mzuri, ni goal getter naye mpambanaji, atasumbua sana safu ya ulinzi kama ya safu ya ulinzi ya Yanga kama ilivyokuwa jana katika mchezo wa Polisi na Yanga, kwa sababu tumeona kabisa kwamba kuna Marcel, kuna mtu kama Ditram alikuwa anaisumbua. Na kitu kimoja ambacho Yanga au mabeki wa Yanga wanakosea ni kwamba wale wachezaji wote hawaruki juu. Pengo la Andrew Vincent Dante linaonekana katika safu ya ulinzi, lakini kwa haraka haraka mtu ukiangalia uwezo ukaliona.
Lakini Yanga wana struggle sana hasa katika mipira ya vichwa. Kwa hiyo mtu kama Dante angekuwepo anaweza akacheza mipira ile ya juu, lakini ipo hivyo.
Ndani ya michezo miwili ambayo Yanga wamecheza wameruhusu mabao 4. Tukiachilia mbali mchezo huo Tom, mchezo mwingine ambao utapigwa hapo kesho ni kati ya Azam dhidi ya Namungo. Na unautazamaje huu mchezo? Namungo anarejea tena kwenye uwanja wa Azam Complex ambao mchezo uliopita walicheza na kufungwa na KMC.
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu hawa wote kwanza makocha wanatokea Burundi, ni makocha ambao wamesoma wote katika kusomea ukocha kule nchini Burundi, na tumemwona mtu kama Etienne hivi sasa na yupo katika pressure pia ya Azam baada ya baadhi ya rekodi fulani hivi kuvunjwa na yeye, yani Azam ikiwa chini yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hivi sasa anapambana kutengeneza rekodi yake. Namungo nao wanahitaji ushindi kwa sababu mchezo wao mwisho walipoteza dhidi ya KMC. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Wapambanaji wote, soka lao lote ni linafanana, wote ni wachezaji, yani ni timu ambazo zinapenda kuprocess. Lakini Azam watakuwa na changamoto kubwa kwa sababu timu kama Namungo ina mshambuliaji Laurent Lusajo ambaye ana kiwango kizuri, kwa hiyo lolote linaweza katokea katika mchezo huu.
Timu ya taifa ya Tanzania Thomas imeitwa na kaimu kocha mkuu Etienne Ndayiragije. Mjadala mkubwa umekuwa ni kuhusiana na kutokuitwa kwa golikipa wa Simba Aishi Manula kuelekea mchezo huu dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda. Thomas Ngitu, we unazungumziaje hili?
Unajua timu ya taifa sio timu ya mchezaji mmoja. Hilo swala inabidi kwanza liangaliwe. Aishi aliondoka katika kikosi cha timu ya taifa kwa sababu alikuwa ni majeruhi na nafasi yake ndio ikachukuliwa na Juma Kaseja, akaja mtu Beno Kakolanya pamoja na Metacha Mnata bila shaka. Sure. Kwa hiyo hivi sasa mtu kama Kaseja yupo katika kiwango kizuri. Ukiangalia katika klabu yake alipofanya msimu uliopita, hata msimu huu katika mechi za mwanzo ambazo alikuwa anacheza na Himana walikuwa wanapoteza, lakini baada ya kuanza kucheza Kaseja wanatoka na clean sheet. Kwa hiyo Kaseja yupo ambaye ni Tanzania 1, alikuwa Tanzania 1. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Manula bado anatakiwa afanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwa kutoka na clean sheet, na sina mashaka na kiwango cha Manula. Manula ni golikipa mzuri, lakini ana changamoto kwa sababu tayari pale kuna mtu kama Metacha Mnata ambaye naye anafanya vizuri, Saidi Kipao, watu wakienda kuangalia katika timu yake anafanya vizuri, ukimwangalia Juma Kaseja the same anafanya vizuri. Kwa hiyo changamoto inapokuwa kama hivi inafanya kwamba kocha anakuwa anatanua wigo wake. Inaweza katokea hata kwamba Kaseja naye akifanya mistake anaweza katoka karudi Manula. Kwa hiyo bado changamoto zinaendelea kwa wachezaji wote, na hii inafanya kwamba makipa wazawa watakuwa wanapambana katika club zao kuweza kufanya vizuri.
Mchezo huu wa kirafiki utachezwa Oktoba 14, mtazamaji wa MCL Digital, kati ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda. Thomas, ushindi kwa Taifa Stars unadhani utaisaidia kwa kiwango gani kupanda kwenye viwango vya ubora wa soka duniani?
Mechi hizi ni muhimu kwa sababu ukiwa unapata matokeo na namna ambavyo sasa hivi Tanzania tunaenda katika soka, ukiangalia soka la vijana, ukiangalia soka letu huku watu wakubwa, nazungumzia timu kubwa Taifa Stars, itatusogeza katika renki za FIFA kwamba tutazidi kusogea kwenda juu, kwa sababu soka letu kadri siku zinavyozidi kwenda linazidi kukua, hasa kwa mshambuliaji wetu Mbwana Samatta anapokuwa anapozidi kufanya vizuri, kwa Tanzania inazidi kutangazika, inapozidi kutangazika na sisi tukiwa tunapata matokeo mazuri katika michezo yetu za kirafiki, bila shaka tutazidi kupanda katika renki za FIFA.
Weekend hii mtazamaji wa MCL Digital, kuna michezo mbalimbali ambayo inachezwa katika ligi za Ulaya. Kwa upande wa ligi kuu nchini England kuna mchezo mkubwa kwelikweli Jumamosi kati ya Liverpool dhidi ya Leicester City pamoja na uwepo wa michezo mingine. Lakini pia huko Italia mchezo mkubwa weekend hii ni Inter Milan ya Antonio Conte dhidi ya Juventus ya Sarri. Makocha wote hawa wamewahi kuifundisha club ya Chelsea. Kufika hapo hatuna la ziada kwenye kona ya Mwanaspoti. Mimi naitwa Elia Solomon kwa niaba ya Thomas Ngitu. Asante.
Subscribe MCL Digital.